Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wetu, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na sehemu yetu ya pili kwenye kipindi chetu tunachokipenda cha mazuri ya Uislamu. Tunajaribu kukamilisha utangulizi wetu kuhusu kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya manabii wote, kwa kuwa maana ya Uislamu ni sifa maalum. Yoyote atakayejilazimisha na sifa hii ndiye atakuwa ni Muislamu, na sifa yenyewe ni kujisalimisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye Allah ndiye mwenye nguvu anayestahiki kuabudiwa peke yake. Basi hii ndio sifa iliyokuwa nayo waliokuwa nayo manabii wote kwa ujumla. Ndipo tukasema manabii wote ni Waislamu, kwa sababu wote walikuwa wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Labda tukieleza baadhi ya ayat zilizomo ndani ya kitabu cha Al-Quran, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu Nabii Allah Nuh, asema wa umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe katika Waislamu. Ibrahim alayhi salam naye anasema idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka pale alipoambiwa na Mola wake silimu. Qala aslamtu lirabbil alamin, na yeye akatangaza akasema nimejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Yaqub vile vile Mwenyezi Mungu atueleza katika Quran asema kumbukeni pale Yaqub alipojiwa na kifo na kuwaambia wanawe wote, mtamwabudu nani baada yangu? Wote wakajibu tutamwabudu Mola wako ambaye ni Mola wa baba zako Ibrahim, Ismail, Ishaq, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja, na sisi sote tutajisalimisha kwake. Na Musa alayhi salam naye alipobeba message kwenda nayo kwa Firaun alizungumza maneno kama haya. Mwenyezi Mungu asema, akasema Musa, enyi watu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama kweli nyinyi ni Waislamu. Na Suleiman naye vile vile alipoitikia mwito wake Balqis aliyekuwa ni mwanamke mfalme wa Yaman, na kuitikia mwito wa Nabii Allah Suleiman, na yeye alithibitisha akasema, Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu na nimejisalimisha pamoja na Suleiman kwa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Yani nimejisalimisha, maanake nimekuwa Muislamu. Na hata Nabii Allah Yusuf alayhi salam alisema, Mola wangu nifishe nikiwa Muislamu na unichanganye pamoja na wema. Na manabii wote kwa ujumla, na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akasema, neno bora ambalo nimelisema mimi na wamelisema manabii waliokuwa kabla yangu mimi ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hakuna Mungu afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah peke yake, ambaye hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamd, yeye ndiye mwenye ufalme na shukurani zote ni zake yeye, na yeye ndiye mwenye uwezo na nguvu za kufanya kila alitakalo. Ni baadhi ya kuthibitisha kuwa manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, hapa kuna mambo mengine vile vile tutayaeleza kuhusu mazuri ya dini yetu ya Kiislamu, baada ya kueleza nini maana ya Uislamu, kwa nini uitwe Uislamu, na baada ya kueleza kwamba dini hii ikiwa maana yake ni kujisalimisha na kunyenyekea, basi na manabii wote walikuwa ni Waislamu kwa mujibu inavyozungumza Qur'an. Na isitoshe ndugu zangu, licha ya kwamba kuna mazuri mengi ambayo mazuri hayo ndio yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwataka manabii waje nayo kwa watu ama kwa watu tofauti tofauti, lengo ni moja tu ndugu zangu, ni kwamba ili tuweze kukubalika kesho yaumul qiyama, kwa sababu dini ya Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali siku ya Kiyama. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kisha akasema tena kwenye aya nyingine, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yeyote atakayejitafutia dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na atakuwa kesho akhira ni katika wale waliokhasirika. Tutaendelea kueleza Mazuri ya dini yetu ya Kiislamu kwenye halaka au kwenye episode zinazokuja. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo ni dini ya kweli ya haki Uislamu.